Mkuu wa usalama barabarani mkoani Arusha, Mrakibu wa Polisi Solomon Mwangamilo amekutana na kufanya kikao na waendesha bodaboda wanaofanya shughuli zao katikati ya jiji la Arusha, ambao wanajumuisha kata tatu ambazo ni Mjini Kati, Levolosi pamoja na Kaloleni. Kikao hicho ambacho kimefanyika kikiwa na lengo la kuwajengea uwezo waendesha bodaboda hao kuhusiana na swala zima la utii wa sheria za usalama barabarani, kuongeza ushirikiano baina ya bodaboda na jeshi la polisi hasa katika mapambano dhidi ya uhalifu sambamba na kupunguza matukio ya ajali za barabarani. Amesema vitendo vya uhalifu wa barabarani kwa baadhi ya vijana hutokana na mihemko ya ujana, akitolea mfano kupasua mfumo wa upumuaji maarufu kwa jina la exhaust na kulipua mlipuko mikubwa mithili ya baruti, ambapo vitendo hivyo huleta usumbufu na taharuki kubwa kwa watu wengine hususan maeneo ya mahospitali.
Tulikuwa na kikao na waendesha pikipiki wa katikati ya mji, kwa maana ya kata ya Mjini kati, ya Levolosi na Kaloleni. Takribani madereva wa pikipiki 100 na zaidi walikuwa wamejitokeza kuja kusikiliza kile ambacho tuko tumewaitia. Lengo kubwa la kuwaita hao wapanda pikipiki kubwa sana, kwanza ni kuwajengea uwezo kuhusiana na swala zima la utii wa sheria, kitu ambacho sasa kitapelekea kupunguza madhara yanayotokana na ajali. Lakini pia la pili, tumeongelea sana suala la ushirikishwaji wa wao na sisi kama jeshi la polisi, kuhakikisha wote kwa pamoja tunashirikiana katika swala zima la kukataa uhalifu, lakini na kushughulikia masuala ya kihalifu kwa kupata taarifa na kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kutokomeza masuala ya kihalifu ambayo kimsingi mengi yanafanywa na hawa watu wa bodaboda. Lakini kadhalika tumesema nao kuhusiana na vitendo vya uhalifu wa barabarani ambavyo kuna baadhi ya vijana kutokana na mihemko ya kiujana wanapasua mfumo wa upumuaji maarufu kwa jina la exhaust na kutoa milipuko mikubwa mithili ya baruti, vitendo ambavyo vinaleta usumbufu mkubwa kwa watu wengine. Wanafanya hivyo kwenye maeneo ambayo ni nyeti sana, jirani na mahospitali, kwenye ofisi nyeti za serikali na kadhalika na kadhalika, maeneo ambayo kabisa kabisa hayataki kufanya vitendo kama vile, lakini bado wametupa ushirikiano, lakini wametuahidi kwamba watatupeleka mpaka kwa mafundi ambao wanafanya vitendo hivyo vya kuchokonoa chokonoa hizo exhaust na kutoa milipuko. Lakini la mwisho ambalo tumezungumza nao ni wao kama bodaboda kuwa na nidhamu ya kazi na kuikubali industry ya biashara yao ya kubeba abiria kama ni kazi na ajira kubwa kwao. Hii ni taasisi kubwa, na hilo walikubali kwamba taasisi kubwa. Kwa hiyo wajenge ushirikiano mkubwa na sisi kama jeshi la polisi, lakini pia na jamii kwa jumla. Sasa wito wangu kwa waendesha pikipiki wote, wao wajitambue kwamba ni sehemu ya jamii, na hawa vijana ambao wanafanya mihemko hii na kufanya uhalifu wedha wa barabarani ama uhalifu wa kijinai wanatoka katika jamii. Kwa hiyo wawe wa kwanza katika kuchukia vitendo vya kihalifu, watufikishie taarifa sisi kama jeshi la polisi kwa mficho, ili sisi tuweze kuwafikia wale watu na chukue hatua kali dhidi yao. Lakini wao pia, kutokana na nature ya mkoa huu, hili ni jiji la kitalii, wanatakiwa kuwa mfano katika utiifu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Zipo sheria ambazo zinamuongoza wao ili jiji sasa hili la Arusha usalama uweze kutamalaki kwa kiasi kikubwa sana.
Naitwa Hemedi Mbaraka. Mimi ni katibu wa bodaboda kata ya Levolosi na pia ni mwenyekiti wa bodaboda kituo cha Pama kilichopo kata ya Levolosi. Tunamhakikishia afande RTO jiji la Arusha sasa linakwenda kubadilika au mkoa kwa ujumla katika utii wa sheria za barabarani, na matendo mengi ambayo yalikuwa yanaonekana ya kihalifu yanatokanayo na bodaboda, sasa tunakwenda kama bodaboda kuhimizana wenyewe kwa mujibu wa maelekezo yake na kuhakikisha tunaenda kumaliza matatizo hayo. Na isitoshe hata maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa nchi wengi wamesisitiza kwamba elimu itolewe kabla ya kuwawajibisha hawa watu, na ndivyo ambavyo amefanya mkuu wa usalama barabarani Afande Solomon mkoa wa Arusha kutoa elimu kabla ya kwenda kutuchukulia hatua.
Naitwa Johnson Lema, napaki stendi ya Namanga. Somo alilotupa kwamba tumelipokea na sisi tutalifanyia kazi. Kwanza kama wale ambao pikipiki zao ambazo zinapiga zile basti, Zile tutashirikiana naye kuzikamata zile pikipiki na kuzipeleka polisi. Kwa hiyo tumelipokea kwa kweli vizuri. Na lingine ambalo tuliliona tofauti kidogo ambalo bodaboda walikuwa hawaelewi, kuna hii tatizo la mtu kuletewa bodaboda kijiweni, kumbe bodaboda anafanya uhalifu sehemu nyingine, anarudi sehemu nyingine kuomba kituo, na baadhi ya wale watendaji wanamlazimisha ule mtu akae maeneo yale bila kuelewa kero ya yule mtu, kitu kilichomtoa kijiweni kwake ni nini mpaka akaja kutafuta kijiwe pale. Sasa RTO ametufafanulia zaidi kwamba mtakapomuona mtu ambaye hamuelewi mnaweza mkamripotisha.
Naitwa Fred Noah Sachoni Molel. Mi sio dereva pikipiki, lakini naipongeza jeshi la polisi kwa hizi juhudi ambazo wanaziendesha kwa ajili ya hawa jamaa, kwani hawa jamaa waendesha bodaboda saa nyingine wanakuwa na fujo barabarani. Mtu anakutana na wewe unaendesha gari hiyo kwenye bodaboda na kuashia taa umpishe. Kwa hiyo kwa kweli mimi naishukuru sana hasa hii tabia ya kupasua exhaust. Wengine wana mapresha zao, wengine wana mishtuko ya moyo. Kwa hiyo mimi ninaipongeza jeshi la polisi kwa hizi juhudi na wasikate tamaa.